Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu amenipatia kulifikisha neno lake mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la leo lina kichwa ambacho kinasema siri za ufalme. Siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mawili ambayo shetani hawezi akapenda kuyasikia ndani ya watumishi wa Mungu. Mambo mawili, injili ya aina mbili. Kuna injili ya ufalme wa Mungu na kuna kuhusu dhambi. Haya mambo ni mambo ambayo Ibilisi hawezi akapenda kabisa kuyasikia ndani ya watumishi wa Mungu. Na vile vile pia kila mahali ambapo unaweza ukafika, kanisani, mahali popote pale ambapo wanamwabudu Mungu ama wanamtumikia Mungu, kama hawafundishi kuhusu ufalme wa Mungu na wakemei dhambi, hapo si mahali pa mwana wa Mungu kukaa.
Amen.
Haijalishi ni huduma nzuri kiasi gani, haijalishi kuna watumishi wazuri kiasi gani, wanapendeza kiasi gani, kuna viti vya aina gani, kama hawakemei dhambi na wakwambii kuhusu habari za ufalme wa mbinguni, hapo sio mahali pa wewe kukaa. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, hakuna jambo nzuri kwa mtumishi wa Mungu kama kupenda sana kujua habari za ufalme. Kutaka kujua sana habari za ufalme. Na ndio maana nimeanza na huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi somo letu ni kuhusiana na siri za ufalme. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ambalo tunataka kulifahamu ni kwamba kila mahali palipo na ufalme lazima pawe na sheria. Na kila mahali palipo na sheria lazima pawe na nguvu ya kuhakikisha hiyo sheria inatekelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima pawe na nguvu ambayo itahakikisha ile sheria ambayo imewekwa imetekelezwa. Na hapa duniani ambapo tunakaa, nitoe mfano kwanza. Hapa duniani ambapo tunakaa, hapa duniani kuna wafalme tofauti tofauti. Sasa hivi tunawaita maraisi tofauti tofauti. Na kila mahali kuna sheria ambazo ziko ndani ya huo ufalme ama ndani ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hizi nchi zote hazifanani. Kila nchi ina sheria zake. Ikiwa wewe ni mwananchi wa Tanzania, ukienda Kongo utakuta Kongo iko na sheria zingine za pale Kongo. Kwa hiyo ukiingia nchi ya Kongo lazima inakupasa uanze kuishi sawasawa na ile misingi na mikakati ya pale Kongo. Hauwezi ukafika Kongo kisha unaanza kusema kwamba mimi ni Mtanzania, napenda niishi kama vile Watanzania na niko hapa Kongo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaongea kuhusiana na siri za ufalme. Siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakupatia mfano mwingine. Unapokuwa uko barabarani, uko unatembeza gari barabarani, utaona kuna ile ma speed limit banaziweka barabarani. Na utaona kwenye gari yako vile vile pia kuna ingine maandishi na inawekewa iko na kuonesha vile jinsi uko unatembeza gari yako na unaangalia ile speed limited. Utakuta kunawekwa na serikali, mapolisi nao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha ile sheria iko mahali pale inafanyeje, inatekelezwa. Na utakapokuwa ume overspeed, umepita mbio, utashangaa polisi amekushika, na akikushika atakupatia adhabu. Ila kitu kile kitakushangaza sana, utaona pale kwenye gari yako, kama vile mimi gari yangu pale kwenye speed limited inafika mpaka 140. Lakini hakuna barabara yote ile hapa duniani ambapo inaruhusu watu watembeze kwenye 140.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ufalme unataka watu watii, na ndio maana wanaweka ile spidi mingi, wanaitia tu pale mingi makusudi, lakini wanataka nini? Wanapenda utii uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana, nimeona nilitangulize upate kulifahamu kwa ajili ya somo letu la leo, kwamba kila ufalme wowote ule, kila mahali palipo na ufalme lazima pawe na sheria. Na utakapokuwa haukutii zile sheria za barabara, unakuwa umeasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa umeasi, umekuwa umeasi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitabu cha Yohana wa kwanza, ile sura yake ya 3 na mstari wake wa 4, Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema pia kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo unaposikia neno dhambi inamaanisha kwamba uasi. Yaani uasi wa zile sheria ambazo zimewekwa ndani ya ufalme. Ndiyo maana ya neno dhambi. Ndiyo maana ya neno dhambi. Na kitu kingine ambacho ni kitu muhimu sana cha mtu ambaye yuko ndani ya ufalme wowote ule, ni jambo la muhimu sana mtu kujua sheria za ndani ya ufalme. Na ni jambo la muhimu sana mtu kujua mfalme wa ndani ya ufalme ambao ukoemo ni mfalme nani. Kuna watu wengine hapa Marekani ukiwauliza rais wa hapa Marekani ni nani, utasikia anakuambia ni Obama. Huruma sana. Kuna mtu mwingine utamwambia rais wa Tanzania ni nani, unasikia anakuambia Nyerere. Hakuna kitu kibaya kama na hicho. Kuna mtu mwingine utamwambia rais wa Kongo ni nani, unasikia anakuambia Lumumba. Hakuna kitu kibaya kama na hicho. Kila mtu aliye ndani ya ufalme ni jambo la muhimu sana kumjua mfalme ambaye uko hemo ndani ya huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura yake ya kwanza. Tunaanzia hapo hapo kwenye mstari wake wa kwanza. Tuanze kuangalia habari za ufalme. Ninataka nianze kumzungumzia Mungu. Ninataka nianze kumzungumzia Mungu ambaye ni Mungu wetu. Ngoja tuanze kwanza na kile kitabu cha Injili ya Yohana. Tuanze na Injili ya Yohana ile sura yake ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru yetu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haila.
Kwa hiyo yapo mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na ufalme ambao tuko hemo.
Haila.
Jambo la kwanza, lazima kwanza umjue Mungu ni nani. Biblia inasema pia kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujia. Kuna Mungu, kuna neno na kuna Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wanampenda Mungu lakini wanachukia neno lake. Kuna watu wengine wanapenda neno la Mungu lakini wanamchukia Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine yani wanajaribu kuachanisha haya mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni kuna Mungu, kuna neno na kuna Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye neno akauvaa mwili nasi tukaona utukufu wake. Huyo ndiye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetaka nizungumze haya matatu kumhusu Mungu ili uyafahamu vizuri sana. Ukitaka kumpenda Mungu lazima kwanza upende neno lake, maana neno ndiye Mungu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye Mungu mzima. Nitaanza kuzungumzia kuhusiana na habari za huyu Mungu ambaye tuko tunamtumikia siku ya leo. Na kwenye kile kitabu cha Mwanzo, hii sura yake ya kwanza, Neno la Mungu inasema pia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaposikia neno nchi kwa Kiingereza inamaanisha lands, ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ni ardhi. Nchi si watu, bali ni nini? Ni ardhi. Hii ardhi ambayo tuko tunaikalia hii, aliyeiumba hii ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hivi vitu ambavyo viko vimetajwa hapa ni kwenye Mwanzo sura ya kwanza tu. Ukifungua Biblia yako utaanza kuona hapo ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu hapana kuutafuta katika mambo ambayo uko unayapitia katika maisha yako. Ukuu ya Mungu, angalia ukuu wa Mungu kwa uumbaji wake ambao aliumba hapa duniani, ndipo utaanza kuona ukuu wa Mungu. Angalia jua, angalia nyota, jiangalie, angalia udongo, ndipo utaanza kujua ni mfalme yupi ambaye ni mfalme wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ndio ukuu wa Mungu.
Amen.
Huu ndio ukuu wa Mungu. Huu ndio ukuu wa Mungu. Hivi vile uko naviona hapa duniani ndivyo ambavyo vinaanza kutambulisha ukuu wa Mungu. Na ni jambo la muhimu sana sana tena sana kumjua Mungu ambaye uko namtumikia. Hii Mwanzo sura yake ya kwanza 27, tuanze kwenye 26. Neno la Mungu linasema pia kwamba Mungu akasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema. Ngoja nirudie nyuma kidogo. Haya mambo yote ambayo Mungu alikuwa anayaumba, kuna kitu kingine kimoja hapa ambacho Mungu aliumba mpaka na siku. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema pia kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Lakini kuna watumishi wengi wa Mungu wanapoanza kuombea siku, kuna wengine wanakaga na masimu yao zile siku za mwaka mpya, wanakaa wanaangalia siku hivi, wakiona nabadilika, kuna wanasema mwaka Mungu atuhurumie sana. Unajua watu wa giza waga wanaenda kuanga, mimi ndio huko nasubiria masaa ya siku yenyewe, ndo wenzako tayari wameshaanza kuruka. Mungu atuhurumie sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ni jambo la muhimu sana mtu kufahamu mambo kama haya ndani ya ufalme. Siku mbele za Mungu inaanza jioni mpaka asubuhi. Kwa hiyo ukitaka kuombea siku, hapana kwenda kuamka saa 6 ya usiku. Eti naanza kuombea siku na mimi ninaweka hii siku mikononi mwako. Unaianzia katikati, unaanzia siku nataka kuisha. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaombea siku ambayo Mungu alikupatia, unaitakasa siku ambayo Mungu alikupatia, unaiombea. Watu wengi wanataka kuiombea katikati, siku imeshapita. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu sana mtu kufahamu, kuombea siku. Nimeona nigusie na hapa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile Mwanzo sura yake ya kwanza, hii mstari wake wa 26, neno la Mungu inasema pia kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alianza kwanza kuumba mahitaji ya mwanadamu kabla hajamuumba mwanadamu. Hiki ni kitu muhimu sana, inapasa mtu aelewe. Yaani yale yote ambayo Mungu aliyaumba, nchi, akaumba wandege, wanyama na vyote vilivyomo, kisha akaja kusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu. Yaani vyote vilivyowekwa hapa duniani, Mungu alimweka mwanadamu ili atawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alimfanya mtu kwa mfano wake? Mungu lengo lake ilikuwa ni mwanadamu amtambulishe Mungu hapa duniani.
ama ufalme wa Mungu uonekane hapa duniani kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni jambo muhimu sana kuelewa haya maandiko, maana katika haya maandiko kuna nguvu, kuna uweza na kuna uzima ambao unavichama ndani ya haya maandiko. Haya maandiko hapa ambapo niko napasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sikia hapa, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akawabariki. Nini maana ya baraka? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri pia kwamba baraka ni pesa. Unaweza ukawa na pesa na uyabarikiwa. Wengi wanafikiri baraka ni magari. Unaweza ukawa na magari na hujabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akianza kupatapata pesa anafikiri kwamba ndo ameanza kubarikiwa. Kumbuka kipindi ambacho Ibilisi alimjaribia Kristo, alimuonesha milki, alimuonesha vitu vingi, alikuwa yuko tayari kumpatia vile vyote, lakini aache kusudi ambalo Mungu alimpatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kwamba eti uko na pesa, uko na magari, uko na majumba, sio kusema kwa kwamba wewe umebarikiwa. Nini maana ya neno baraka? Baraka ni uwezo ama ni nguvu ambayo inamwezesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana ukiangalia kile kisa cha Yakobo na Esau, eh? Wale watoto wa Ibrahimu, Ibrahimu mme wa Rebeka. Utakuja kukuta kipindi Ibrahimu alikuwa Isaka. Isaka alikuwa tajiri sana. Maana babake Ibrahimu vile vile pia alikuwa tajiri sana. Na kipindi ambacho Ibrahimu alikaribia kufa, alimwachia Isaka ile mali yote, urisi wote. Na kipindi ambacho Isaka alimzaa Yakobo na Esau, kipindi kile naye ameshakuwa mzee sana, alitaka kubariki mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kisa watu wanakielewa vizuri sana. Na akamwambia Esau, nenda huko ukaandae chakula ili nifanyeje? Nikubariki. Unakuja kuona kitu cha ajabu pale. Wote walikuwa wanalilia wabarikiwe. Hawakukuwa na haja na yale mang'ombe, yale makondoo. Walikuwa na haja ya kupokea baraka kutoka kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilikuwa makusudi yao. Hiyo ndio ambayo ilikuwa makusudi yao. Na tunafahamu vyema pia kwamba yule jamaa ya Esau ndiye ambaye alikuwa mkubwa, ambaye alizaliwa wa kwanza, na aliyefuatia alikuwa ni Yakobo. Hiki kisa nafahamu kwamba nafikiri mnakifahamu vizuri sana. Na kipindi ambacho yule bwana alienda kule, kwa sababu Rebeka na yeye naye alikuwa tayari ameshapata neno la unabii. Watu wengi wanafikiri kwamba Rebeka pale alifanya mchezo, alikuwa ameshapata neno la unabii. Maana Mungu alikuwa amemwambia pia kwamba ndani yako mna mataifa mawili, na mdogo atamtumikia mkubwa. Kwa hiyo na yule bwana alikuwa yule bwana Esau, yeye ndo anataka kutoka wa kwanza. Yule ndugu Yakobo akaja na mshika kwenye mguu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walianza kukorofishana huko ndani huko. Kwa hiyo Rebeka alikuwa amejua ile neno ya unabii na alikuwa makini sana kabisa, na ndiyo maana unaona alimsogeza Yakobo pale ili apate zile baraka. Lakini walikuwa wanalilia maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanalilia nini? Maneno ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe kwamba hii inatufundisha baraka hazitoki kihivi hivi, baraka zinatumiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni alama mojawapo ya baraka. Tunaona baraka pia kumbe zinaweza zikatoka kwa mzazi. Yule alikuwa ni mzazi na alitamka maneno tu Na mnafahamu kilichofuatia. Ndugu alikimbia. Ndugu Yakobo alitishiwa na mwenzake, alikimbia, alienda mikono nini? Mikono mitupu. Lakini kule alienda kubarikiwa zaidi na zaidi kwa sababu alikuwa amebariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyebarikiwa kila ambacho waga anakigusa waga kinafanyikiwa. Aliyebarikiwa, haijalishi mazingira iko aje, haijalishi mazingira yanakataa, mtu aliyebarikiwa kila mahali waga anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawabariki, akawaambia zae. Kuzaa ni baraka ambayo Mungu aliachia katika matamshi yake mwenyewe, na ndio maana kila mtu anaweza akazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa unaweza ukafungwa, lakini kuzaa ni baraka ambayo Mungu alitamka mwenyewe kwa kinywa chake, na ndio maana baraka zinakuwa nyingi mpaka wengine wanakuwa wanatoa watoto. Unaona ubaya wa baraka? Yaani zimekuwa nyingi mpaka wengine wanakuwa wanafanyaje? Wanakuwa wanawatoa watoto. Ile ni baraka, ni baraka. Ndio maana maandiko yanasema baraka za Mungu zinatajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuzaa ni moja ya baraka ambayo Mungu alitamka kwa kinywa chake. Haijalishi mtu ni kichaa, haijalishi iko aje, anaweza akajifungua. Ile ni baraka, hauwezi ukaizuia, imetamkwa na Mungu. Na ndio maana upende sana kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda sana kubarikiwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu akikubariki hakuna ambaye anaweza kaweza kukushusha. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitamka maneno yake kwa wanadamu, akawaambia, akawabariki, akawaambia zaeni mkajaze nchi. Inajaa ijai. Baraka za Bwana zinatajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaendelea. Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitamka maneno mengi sana ya baraka kwa wanadamu, akawapatia nafasi ndani ya ulimwengu ambayo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapatia nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi kubwa, ambayo ilikuwa ni nafasi muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Somo letu ni siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimeanza kusema pia kwamba Ibilisi waga hapendi sana mahali ambapo kunahubiriwa habari za ufalme, kwa sababu palipo na habari za ufalme, hapo ndipo waga panamfunua Ibilisi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua duniani zipo falme hizi mbili kwa jinsi ya rohoni. Sizungumzii hawa wafalme ambao wako hapa duniani. Ninahubiri habari za falme mbili ambazo zinatawala wanadamu. Kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu ambaye ni Mungu Baba aliyeumba, na kuna Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuwaji falme ngapi? Hazikuwaji ngapi? Hazikuwa tatu, ni mbili. Na kama hauko wa Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Kuna watu wengine wanasema mimi niko katikati, siko huku na siko huku. Kuna falme hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unajua hauko kwa Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Huyu Ibilisi ni nani ambaye watu wanawaga wanashinda wanamkemea? Ni vizuri sana vile vile pia kumjua adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana kumjua vile vile pia adui yako. Unajua, ukijua ufalme uliomo na nguvu ya mfalme uliye naye, utaishi na amani. Unajua ndugu zetu sasa hivi wapo katika vita, Mungu aendelee kuwasaidia, ni Urusi na Ukraine. Nimeangalia kwenye mtandao, nimegundua pia kwamba wananchi wa Urusi wanaishi mle tu, wako tu mule tu. Yaani ni kama vile tena wenyewe ndio wanawaonea wale wa upande wa pili huruma. Lakini wale wa upande wa pili wako na kimbia. Wale watu rais wao yuko pale kila mara anawahimiza, msikimbie, msikimbie, tutapambana. Lakini wako wanakimbia. Kwa sababu gani? Wanajua kuna siri katika kujua Wanamjua ule rais wa Russia ni nani, wanamjua yule bwana Putin ni nani, wanamjua, wanamuelewa, wanajua nguvu zake, wanajua na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaanza kukimbia kwa sababu wanajua hii nchi ina uwezo kulikoni si. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua adui yako ana nguvu ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ambayo niko nayazungumza mifano kwa jinsi ya mwilini na rohoni ni vile vile. Nimechukua mifano ya hapa duniani ili mradi tupate kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya na rohoni ni vile vile. Ni vile vile. Basi nitasoma haya maandiko, hii Ezekiel hii 28:13. Neno la Mungu inasema pia kwamba ulikuwa ndani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la samani lilikuwa kifuniko chako. Akiki, yakuti, manjano na almasi na zambaradi na yoshamu na yapsi na yakupsi, samawi na zumaridi na baharamani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote vitu vya samani viko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa hivi vyote alikuwa na miliki huko mbinguni, alikuwa amepewa. Yaani alikuwa amewekwa kwenye nafasi ya juu sana katika malaika. Huyu bwana ambaye tunamuita shetani leo alikuwa na cheo kubwa sana. Ukiendelea kushuka hapo utakuta huyu jamaa Mungu alikuwa amemuinua sana. Mungu ni wa maajabu. Mungu hana wivu. Mama mmoja nilikuwa ninaongea naye akaniambia pia kwamba mimi nikipewa nafasi ya Mungu siku hizi wanadamu wote wataisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa maajabu sana. Yaani alimpatia huyu jamaa mamlaka ya ajabu sana. Hebu angalia ile kitabu sasa ya Ufunuo. Ile Ufunuo wa Yohana ile 12:12:7. Ingawa Mungu alimuinua Ibilisi kiasi hichi, neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa na cheo kubwa ambayo Mungu alikuwa amempatia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na cheo kubwa. Unajua leo watumishi wengi wa Mungu wanapokuwa wamemkosea Mungu ni wepesi sana kumzingizia Ibilisi. Kila kitu ni shetani. Kila kitu ni shetani. Hebu sisi sote hapa tujiulize swali. Shetani wa shetani alikuwa nani? Ambaye naye alimdanganya. Si watumishi wa Mungu wanakuwa wanaongea sana hivyo. Mungu aelewe huyu ni shetani. Kule mbinguni neno la Mungu linasema dhambi ilikuwepo lakini haikuwa na nguvu. Tumetoka kuona pia kwamba kila mahali palipo na ufalme pana sheria, na ukiasi sheria unafanya dhambi. Na ndio maana Biblia inasema dhambi ilikuwepo lakini haikuwa na nguvu. Haikuwa na nguvu, maana hakuna mtu ambaye alikuwa anajua, hakuna malaika ambao walikuwa wanajua dhambi, walikuwa waijui. Lakini Ibilisi ghafla tu, Biblia inasema kwamba na roho yake iliinuka. Kwenye ile Ezekiel 28:13 ukiendelea kushuka, na roho yake iliinuka kwa sababu ya uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichomfanya huyu jamaa ainuke ni nafasi ambayo Mungu alimweka, vipawa ambavyo Mungu alimpatia, uwezo ambao Mungu alimpatia. Na kila mtu mwenye yuko na akili ya kuanzisha kundi lingine uwaga hapendi kuanza peke yake, lazima uwaga anatafuta wafuasi. Kwa hiyo aliingia kule kwa wale wa malaika akaanza kuambia, mnaona aje huu ufalme? Mnauona huu ufalme aje? Mimi sioni kama huu ufalme uko vizuri. Unajua ukitaka upate wafuasi watishie na cheo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa mfalme nitakutia waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo jinsi watu wanavyoharibu huduma za Mungu mpaka leo. Wanaanza viku.
Hiyo ni roho ya Ibilisi. Hiyo ni roho ya Ibilisi. Hiyo ni roho ya shetani. Na akapata wafuasi wake ambao waliambatana nao ili kupindua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili apindue ule ufalme wa Mungu, yeye awe mtawala ndani ya ufalme. Na Yesu kule kwenye Mathayo anasema pia kwamba na nilimuona shetani akishuka, yani alitupwa kama vile umeme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kusema kwamba Mungu alipigana na Ibilisi, bali malaika wa Mungu ndiye ambaye alimpiga Ibilisi. Kwa Mungu hakukuaji vita. Mungu waga apigani. Mungu waga anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa alitupwa kutoka mbinguni. Ni vizuri sana kumjua adui yako ni nani na wewe ni nani. Alitupwa, lakini ile ile roho yake. Kwa hiyo alipotupwa kikawaida na kisheria ya ndani ya ufalme, unapokuwa umefanya dhambi lazima upate adhabu. Na ndio nimeanza kukuonyesha hapa duniani. Ikiwa ushawahi kufungwa utakuwa unanielewa vizuri sana. Unajua mtu anaweza kujifanya ni ngangari sana, kijana ngangari sana, lakini siku utakosea serikali hapa kwenye tunaishi, afu wakakuja kukushika, haijalishi una nguvu za aina gani, kutakuja wenye nguvu kuliko we, kutakuja mapolisi ambao wana nguvu, watakukamata, watakupeleka na wataenda kukufunga. Haijalishi una nguvu za aina gani. Na ndio nikamwambia kila mahali palipo na sheria lazima pawe na nguvu ya kuhakikisha hiyo sheria inatekelezwa. Kwa hiyo Ibilisi naye vile vile pia alipoasi, Bwana Yesu asifiwe, alipoasi akapata adhabu moja kwa moja, akalaaniwa na akaandaliwa hukumu. Hili jambo ni muhimu sana kulifahamu. Akaandaliwa hukumu ambayo ni moto wa jehanamu. Lakini siku huyu jamaa aliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia hapo, akaingia ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliendelea kutafuta wafuasi atakao hukumiwa na wa. Kwa hiyo aliingia ndani ya Eden, akakuta wakina Adam na wenyewe wametulia mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, alipoingia ndani ya bustani ya Edeni, shetani hakuachilia moto. Shetani hakuachilia moto. Shetani hakuanza kupiga mipanga. Alienda katika mazungumzo na wakina Adam. Alimkuta Hawa ndani ya bustani na alianza kuongea na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kuongea na mwanamke kwa sababu alikuwa ameshatambua pia kwamba yule bwana Adam hawezi akamweza hivi hivi. Lakini alikuwa ameshajua pia kwamba akitumia mwanamke anaweza akampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio mbinu ambayo Ibilisi anaitumia. Naomba unifuate vizuri. Ndani ya Eden alienda kutoa maneno. Chunga sana unachosikia. Katika vita ambayo Ibilisi huwa anapiga sana watumishi wa Mungu ni maneno. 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 Bwana Yesu asifiwe. Maneno. Hiyo ndiyo ambayo waga anaitumia sana kwa kufanyeje? Kwa kuangusha watumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mzuri ambaye umeitwa na Mungu, lakini ukasikia neno moja hii na ukamwacha Mungu. Chunga sana unachokisikia. Naye Paulo alimwambia mfalme Agripa siku ya asi yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Yale maono ambayo nilipewa na Bwana ni kama vile yule kipofu ambaye Bwana alimponya. Alipoitwa mahakamani alizungumza neno moja tu. Walipomwambia kuhusu habari za Yesu kumponya, alisema mimi hizo zingine zote mahabari mimi sizijui. Ninachojua ni kitu kimoja, nilikuwa kipofu na sasa nimeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la muhimu sana. Unajua, sijui kwa upande wako, lakini kwa sisi ambao tuliwahi kuchafuka sana katika ulimwengu na Kristo akaja akatuokoa, ukituambia habari za kututenga na Yesu, tutakwambia hivyo hivyo tu.
Rebras.
Mimi sijui kitu kingine. Ninachojua ni kwamba nilikuwa mchafu na sasa Bwana ameniosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ashiria mojawapo kubwa sana. Kubwa sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kubwa.
Usifanye kumtafuta Mungu kama iko kwa kuangalia wanadamu, kwa kuangalia hivi. Nilikuwa ule bwana alisema maneno magumu sana. Mimi nilikuwa kipofu na hivi naona.
That's it.
Ilikuwa neno kubwa sana ile ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake. Nilikuwaga mpagani mwenye dhambi na tayari Yesu ameniokoa na nimekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana tena sana kulifahamu. Nafikiri sasa unaweza ukaanza kupata picha. Unaweza ukaanza kupata picha. Na kipindi ambacho Ibilisi aliingia ndani ya bustani ya Edeni na wanadamu nao waliambatana naye. Unaposikia Biblia inasema pia kwamba shetani ni baba wa uongo. Neno baba inamaanisha mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Baba wa uongo, mwanzilishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzilishi wa uongo. Yeye ndiye mwanzilishi wa uongo. Ameenda kuambia hamtakufa, hamtakufa. Na walikufa. Alikuwa ni kitu gani ambacho Ibilisi alikuwa anakilenga? Na hii unapokuwa unamtumikia Mungu, ile kazi ambayo wakina Adamu walipewa ndani ya bustani ya Edeni, na ndio kazi ambayo na wewe mtumishi wa Mungu umepewa na Mungu. Ziko tofauti, lakini ni kazi moja. Hebu ukiangalia kile kitabu hii hapo kwenye sura yake ya 3 ya Mwanzo, ukishuka hapa chini hapa inasema kwamba walipokuwa wameasi, angalia 3:8, utaona kitu kia ajabu sana. Neno la Mungu inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hiyo ilikuwa ni swali ya kwanza. Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wazi macho ya Bwana inaenea kila mahali. Mungu anaweza kaona kuzimu. Mungu anaweza kaona mpango wa Ibilisi na akaambia waombaji waombe. Na tunajua Ibilisi hana uwezo wa kuona mpango wa Mungu. Mungu macho yake iko kila mahali. Lakini alipoingia ndani ya bustani ya Edeni, si kwamba kumuona Adam na Hawa. Aliwaambia Adam, uko wapi? Alikuwa anawaona, lakini aliwaambia uko wapi? Alikuwa anawaulizia nafasi. Walipotoka kwenye nafasi ambayo Mungu aliwawekea, walijificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali Mungu alikuwa anafanya akipita kila siku. Alikuwa anakuja kuwatembelea, alikuwa anawakuta mahali ambapo alikuwa ameshakusudia kuwa anawakuta. Lakini alipofika hakuwakuta mahali ambapo alikuwa amewaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakajificha, wakaanza kumwambia tuko uchi. Sikia nikwambie, Ibilisi ni njia mojawapo ambayo anajua pia kwamba ni rahisi kupiga wanadamu. Sikia nikwambie, shetani akikutoa katika nafasi ambayo Mungu amekuweka, anapoteza mahusiano yako ya wewe na Mungu. Shikilia sana nafasi ambayo Mungu amekupatia. Hiyo ndiyo siasa ya Ibilisi, kukutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia. Pale kwenye Mungu alikuweka ndio mahali ambapo utamsikia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale kwenye Mungu alikusudia ukue, ndiyo mahali ambapo utamsikia Mungu. Kuna wengine wanasema pia kwamba mimi nitasafiri tu, Mungu ataenda na mimi kila mahali kwenye nitaenda. Haviendi hivyo. Haviendi hivyo. Sio kusema eti mimi Mungu ameniambia nitakaa hapa Yoa, wewe unatoka unaenda zako kwenye unajisikia. Nafasi ya Mungu haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale kwenye Mungu alikusudia, na ndiyo mahali ambapo Mungu atakuwa naongea na wewe hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kitu muhimu sana. Na ndipo alipoingia alimuuliza Adamu, uko wapi? Vile vile pia hata katika utumishi, nafasi ambayo Mungu amekupatia, hapo ndipo mahali ambapo Mungu ataongea na wewe. Akiweza kukutoa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia, ujue moja kwa moja anakutenga na Mungu. Moja kwa moja anafanyaje? Anakutenga na Mungu. Na Mungu aliwauliza maswali kadha wa kadha, uko wapi? Akamwambia nilivichama. Tena akamuuliza ni nani aliyekuambia pia kwamba uko uchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umeyakula yale matunda wewe niliyokuagiza usi yale?
Je, umetii ile sauti ambayo imekwambia? Kwa hiyo katika nafasi ambayo Mungu amekuweka, hivi ni vitu muhimu sana ufahamu ambavyo adui anaviwinda katika maisha yako. Kumbuka Biblia inasema pia kwamba imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kila mtu mwenye imani ni yule mtu ambaye iko na uhakika ndani yake ya kile kitu ambacho iko nakifanyizia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wale ambao wataelekea mbinguni lazima watakuwa na imani ya kuingia mbinguni. Na ndiyo maana Biblia inasema pia kwamba je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Kwa nini aliuliza hiyo swali? Ameuliza kwa sababu gani? Wale ambao wataelekea mbinguni lazima watakuwa wako na uhakika. Na ndiyo maana ule mfano wa bibi harusi, mabibi harusi watano waliokuwa werevu na wengine waliokuwa pumbavu kwenye Mathayo imeweka wazi kabisa. Walikuwa wako tayari, walikuwa na mafuta yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wako tayari kwa kumsubiria nani? Bwana harusi akuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Na ndiyo maana Paulo amejisifia, amesema nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alikuwa iko na uhakika wa mambo yatarajiwa kwamba ataelekea wapi? Mbinguni. Ukiona hauna uhakika kwamba Yesu akikuja leo hautaingia mbinguni, anza kuchunguza maisha yako, utagundua pia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wewe na Mungu hauko sawa. Ni halali na ni hakika na ni lazima mtumishi wa Mungu awe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni ndugu yako amekukosea, lazima umtafute. Ikiwa ni fulani, hakikisha ndani yako uko na roho wa Mungu, uko na uhakika kwamba Kristo akija leo nitaelekea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sasa nikianza kukuambia kile kitabu cha Mathayo 6:33 utaanza kuelewa sasa. Inasema pia kwamba bali utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii nafasi wakina Adamu walipoteza, wakawa wamezungukwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wenyewe waliambatana na Ibilisi. Na kuna watu wengi sana duniani ambao wanafikiri pia kwamba wamefaulu, wanafikiri kwamba wameweza, kumbe wako ndani ya ufalme wa Ibilisi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wako ndani ya ufalme wa Ibilisi. Ziko falme mbili tu. Na ukifa ndani ya ufalme wa Ibilisi, wewe ni wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Ndiyo maneno ambayo yalikuwa ni maneno ya Yesu. Kwa hiyo hii nafasi ya ndani ya ufalme wa Mungu wanadamu waliipoteza. Na kuna watu wengi wanaelekea makanisani, kuna watu wengi wanaelekea katika huduma za Mungu, lakini hawako ndani ya ufalme wa Mungu. Hawamo. Bwana Yesu asifiwe. Hawamo. Hawako ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana kipindi ambacho Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji aliyekuwa wa kwanza kuanza Injili kwenye Mathayo 3:1-2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Alikuwa anazungumzia kitu gani? Alikuwa anazungumzia ile kazi ya Yesu Kristo ya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo Yesu Kristo alilifanya pale msalabani, Bwana Yesu asifiwe sana, ilikuwa ni kurudisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Sijui mnaelewa hiyo neno. Kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya hapa duniani ni ufalme wa Mungu uje duniani.
Amen.
Tuishi hapa, tuko wanadamu hapa, lakini ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kwenye Luka ile 23:37 utaona mashtaka ya Yesu pale. Angalia kile kitabu cha Luka. Tusome kile kitabu kile cha Luka. Utaona kitu kia ajabu pale. Angalia ile Luka ile 23. Utaona maneno ya ajabu sana.
Kwenye mstari.
37. Luka 23:37. Ona jinsi inasema.
Huku wakisema, kama wewe ndiyo mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hawakumuua eti kwa sababu anakuja kuwaokoa wanadamu, bali kuokoa wanadamu ni matokeo ya kufa kwa Yesu. Vita iliyokuwa pale ilikuwa ni vita ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanapinga ule ufalme wake ambao anauleta hapa duniani usitimie. Walikuwa wanaupinga usitimie hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana ilikuwa ni vita ya ajabu sana. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa, sisi wanadamu tukapata tena nafasi ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata ile nafasi tena ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana amesema pia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ukikumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza utaona vile jinsi Mungu alianza kuumba mahitaji ya wanadamu kabla hajaumba wanadamu. Akawaumba wanadamu, lakini tayari alikuwa ameshaweka mahitaji ya wanadamu. Na huko anakuja kuambia wanadamu pia kwamba tafuteni kwanza ufalme. Sikia nikwambie, ukishakuwa ndani ya ufalme wa Mungu, unakuwa ndani ya ufalme ambao ni ufalme wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Unakuwa ndani ya ufalme wenye nguvu. Unakuwa ndani ya Yesu Kristo. Na ndiyo ilikuwa makusudi ya Mungu. Mungu anajua kuvuka hapa duniani hauwezi ukaweza peke yako. Na ndiyo maana aliamua kuachilia Roho wake ili awe pamoja nasi katika kila jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa kila mwanadamu kutaka sana kuwa na Roho wa Mungu. Tunaweza tukakusanyika mbele hapa kwenye huduma ya Mungu, tuko waumini wengi hapa. Bwana asifiwe sana. Tuko waumini wengi hapa, tukamchezea Mungu. Lakini kama mimi niko na roho wangu wa Mungu na mwingine na mwingine, tukiachana hapa kila mtu anaenda na roho wake ambaye iko ndani yake, roho wa Mungu. Nikikuwa barabarani niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko ndani ya ufalme.
Amen.
Barabarani niko na Mungu wangu. Kila mahali nitakuwa napita na Mungu wangu. Kwa hiyo sitakuwa na wasiwasi, sitakuwa na shida, sitakuwa na hofu kwa sababu niko na Mungu wangu. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wengi sana wanamtaka Mungu, wanataka vitu walivyo navyo Mungu, lakini hawamtaki Mungu mwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataka vitu alivyo navyo Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Lakini ukitaka kupata vitu vyenye Mungu yuko navyo, mpate kwanza Mungu mwenye vitu vyake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpate kwanza Mungu mwenye vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni siri kubwa sana ndani ya ufalme wa Mungu ambayo ni muhimu sana uifahamu, ujue Mungu ni nani unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niache namalizia, nitoe kisa hiki. Kisa cha ndugu Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kisa cha ndugu Petro. Kipindi ambacho Petro alikuwa anavua samaki. Yuko na roho wa samaki. Yuko na navua samaki. Usiku kucha akupata hata samaki moja. Na Yesu akamwendea Petro, akamuuliza Petro, Simioni Petro, je, boti lako linaweza kunibeba? Ndiyo ambayo ilikuwa swali ambalo Yesu alimuuliza Petro. Petro, Bwana Yesu asifiwe. Petro, boti lako linaweza kunibeba? Petro akamwambia ndio, linaweza kukubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akaingia ndani ya boti. Akamwambia Petro, shusha nyavu ukavue samaki. Unajua Petro alianza maswali mengi sana kwa Yesu, kwa sababu alikuwa bado hajamjua Yesu ni nani.
Amen. Amen.
Na aliposhusha zile nyavu, Petro akapata samaki nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu tunayemtumikia hahitaji vitu ili akubariki.
Amen.
Hana haja na vitu ili akubariki. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana katika jangwa wana wa Israeli aliwashushia mana. Hapakukuwa wapishi, hapakuwa chakula, akawashushia chakula. Bwana asifiwe sana. Mbele za Mungu hakuna ile ya kusema kwamba eti kushindwa, haiko kwa Mungu. Kwa hiyo aliingia ndani ya boti, kisha Petro akapata samaki. Si kusema kwamba Yesu alikuwa hana uwezo ya kutamka neno pata samaki. Alikuwa na ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipenda kwanza aingie ndani ya boti. Ndani ya boti ili Petro apate samaki. Na Bwana kwa watu wengi leo anabisha mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna vitu vingi ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Vipo vingi. Lakini Mungu anapenda kwanza aingie ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aingie ndani ya maisha yako ili yale ambayo uko unayahitaji awe ndani ya maisha yako. Ukiwa na haja na kazi, akupe kazi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na haja na hiki, akupe nacho. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasema ninamwamini Mungu, lakini hawamtumaini Mungu. Ni vitu viwili tofauti, kumwamini na kumtumainia. Unaweza ukamwamini Mungu lakini usimtumainie. Ninakuamini Mungu, ninakuamini Mungu, lakini ukiwa na haja ya kazi unatumia nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kumkaribisha Mungu ndani. Hiyo ndiyo lengo la Bwana Yesu Kristo hapa duniani, ni ufalme wake uwe ndani yetu sisi wanadamu. Tuishi katika umoja, tuishi, tuoneshe ile picha ya Mungu ndani ya ufalme wa Mungu. Wakikuona wewe mtumishi wa Mungu, wamuone Mungu kupitia wewe.
Amen.
Wakikuangalia wewe mama ambaye unamtumikia Mungu, wamuone Mungu kupitia wewe.
Amen.
Ndiyo maana ya kuwa na picha ya Mungu. Ndiyo maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu, kumfanana Mungu katika matendo yake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi sana wanasema Mungu, wewe ndiye baba yangu. Mungu anapenda tuwe watoto wake, lakini shida hatumfanani baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatumfanani baba yetu. Ni sawasawa na mwanamke ambaye alitoka nje ya ndoa yake, afu akazaa mtoto ambaye hafanani mume wake. Bwana asifiwe sana. Anajaribu kumwambia huyu, unajaribu kusema mimi, unafika njiani, baba yako ni nani? Baba yangu ni fulani. Lakini hamfanani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hamfanani na yeye. Kwa sababu gani? Wanavyokuangalia, unavyotembea, haufanani na baba yako. Haufanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa mwana wa Mungu lazima umfanane Mungu. Lazima uvae ile picha ya Mungu katika matendo yako, katika njia zako, katika mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umfanane Mungu. Hautakuwa mwana wa Mungu katika kinywa tu. Acha watu waone. Na ndio maana kuna watumishi wengine utasikia mtu anakuambia kwamba yule baba ana Mungu. Kwani walimuona Mungu? Sio kama walimuona Mungu pale ndani yake. Na wenyewe hawajui. Hawaelewi walimuonaje Mungu kwa ule mtu. Lakini wamejikuta wanasema tu yule ndugu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnamjua Petro? Petro alikuwa amemkopi Yesu mpaka na kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipomwangalia na huyu naye, na huyu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima utajulikana tu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Lazima utajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maneno ndani ya ufalme ni maneno muhimu sana kuyazingatia na kuyafanyizia kazi unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Umjue Mungu ni nani. Bwana asifiwe sana. Ujue Mungu ni nani? Ujue nguvu za huyu Mungu ni nani ninayemtumikia. Huyu Mungu aliyenikomboa ni nani? Hakuna kitu cha thamani na cha umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu kama kupata wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
kama kupata wokovu. Hatuna shaka na hatuna hofu kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana tunajua ni wapi kwenye Kristo ametutoa. Hatuna wasiwasi na hatuna mashaka na hatuna hofu. Mimi niliumwa karibuni miaka miwili, karibuni mitatu, na Bwana aliniponya. Kwa hiyo ninapokuambia habari za Yesu, sina wasiwasi, sina hofu na sina mashaka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwamini huyu Mungu tunayemtumikia. Tunajua kazi zake. Tunajua ukuu wa huyu Mungu. Na ndio maana nimeanza na ile nyimbo ya tumeahidiwa ufalme mwema. Hata nikifa nitatawala tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeahidiwa huu ufalme ambao ni ufalme wa umilele. Ufalme ambao hauna mwisho. Ufalme ambao hauna upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ni nyakati za mwisho. Na hizi ni siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema pia kwamba heri nyinyi ambao mnalisikia neno la Mungu na kulitii. Heri wewe ambaye ulisikia injili ya Bwana na ukabadilika. Heri wewe uliyekubali kukemewa dhambi zako na ukakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri wewe uliyesikia neno la Bwana na ukalishikilia na ukalitii. Biblia inasema pia kwamba na hizo siku ambazo ni siku hiyo ya hukumu, watu watalaani tumbo za wazazi wao. Watu watalaani. Watu watalaani, watu watalia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ambayo Bwana aliifanya pale msalabani ilikuwa ni kazi kubwa sana. Mwana wa Adamu hakuwa na nyumba na hakuwa na godoro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa hana kwa ajili ya mimi na wewe tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako wewe ambao unamtumikia Mungu, haumwamini Mungu unayemtumikia, haumtumainii Mungu. Unasema unampenda Mungu lakini njia zako haziko sambamba na Mungu. Biblia imeweka wazi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Endelea kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya dhambi. Endelea kujiona mjanja. Biblia iko wazi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi, ni wa shetani.
Shetani.
Ni wa shetani. Na katika hukumu, na wale wote ambao wamewashawishi wote na wote watatupwa katika tanuru lile ambalo ni tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wewe ambao unasikia injili ya neno la Mungu na kuitii na kutaka kubadilika na kutafuta watumishi wa Mungu ambao wako na Mungu, maana hautaona Mungu hapa duniani ila utamuona Mungu kupitia watumishi wake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wewe ambao umesikia injili na ukabadilika hapo hapo. Kuliko wewe unayesema pia kwamba mimi niko kijana nitaokoka nikiwa mzee. Kumbuka kuna wazee wengi ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wazee wengi ambao hawana Yesu. Wapo wengi. Na wako vijana wengi ambao hawakuona uzee, walifia njiani. Kwa hiyo wokovu ni leo.
Amen.
Maamuzi ya mwanadamu ni leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Peace.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni siku za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni siku za hatari. Hizi ni siku za hatari.
Peace.
Na kila mtu atauchukua mzigo wake.
Mm.
Kila mtu atauchukua mzigo wake.
Heal.
Baba hatamshirikisha mama na mama hatamshirikisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunahubiri injili ya Bwana, lakini siku ya mwisho kila mtu ataenda na mzigo wake.
Amen.
Mhubiri na ya kwake, mchungaji na ya kwake, nabii na ya kwake, baba na ya kwake, mama na ya kwake, mtoto na ya kwake.
Amen. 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 Amen.
Kila mtu atakuwa na mzigo wake.
Amen.
Na kila mtu atalipwa kadiri na matendo yake.
Fire.
Na kile ambacho uko napanda ndicho ambacho utakivuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni bora upande yale mazuri ili ukapate yale yaliyo mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba na mama,
Twende kwa Yesu.
oh baba na mama,
Twende kwa Yesu.
oh baba na mama,
Twende kwa Yesu.
Pepe.
oh
Hata nikifa nitatawala tena.
oh nimeahidiwa,
Ufalme mwema.
oh nimeahidiwa,
Ufalme mwema.
oh
Ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Mfalme hata nikifa. Oh, nimeahidiwa.